Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walishurafa. Amma ba'd, na ndugu zangu wanafunzi zangu, bado tunaendelea kujuzana elimu mbalimbali na faida mbalimbali kutumia dars za shikeri, na nimejikita sana katika darasa hizi za shikeri kwa mimi ninafahamu kwamba huu ndio uganga kivipi, hii ndio tiba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiki ndio kiono kilichokuwa cha haraka, na shikeri ni mahajabu ambayo ya hatari, tiba ambayo isiyochelewesha majambo. Miongoni mwa shikeri na ukachanganya na miti, basi utafurahi biidhnillahi taala alkarim. Na leo bado tunaendelea na kujuzana faida mbalimbali. Wale ambao wanaohitaji kumvuta mtu mwenye nyota ya mbuzi, mwanamke akiwa na nyota ya mbuzi, ukitaka kumvuta mwanamke akiwa mwenye nyota ya mbuzi, yani hii ni ya mahaba kama zile zilizopita nilizozielekeza, nilielekeza mwanaume, sasa hii ni mwanamke. Mwanamke ni huyu mwenye nyota ya mbuzi, na huu ni muda unatakiwa ukae, ni muda wa zuhura wa mchana, siku ya Ijumaa katika sharafu yake, au siku yoyote ile, lakini katika wakati huu wa zuhura upate yai la kuku mweupe. Mwanamke upate yai la kuku mweupe, lakini akiwa wa kike. Andika shikeri hizi mbili katika yai, lakini katika huo muda uwe ni muda huu wa zuhura. Ukiandika na zafarani, ukiandika na makapeni, ni wewe tu. Kisha baada ya hapo uandike hii nia unayoiona hapa mbele, na iandika hii nia mpaka mwisho kama hivi ilivyokuwa na khatama ya zuhura, inavyoanza khatama ya zuhura mpaka inavyoishia na khatama ya zuhura. Unaandika nia hiyo katika fulani binti fulani, utaandika jina lake, ila mahabati, ila mahaba, ila mahaba fulani bin fulani, unaandika jina lake, mahaba shadidi kadha wa kadha, bihaki hadhihi shikeri wa bihaki hadhihi kafara wa bihaki hadhihi khatam. Kwa hiyo ukimaliza ili yai lichukue, lifukua katika jiko la kuni, tilia nia, lisomee hilo yai mara saba. Soma hizo aya nani, unasoma hii nini nia yako. Kisha soma hiyo nia, kisha unafukua pale, unalizika ile yai. Ukishalizika ile yai, unaweka moto juu, utaona maajabu yake. Sizungumzi sana, fanya hivyo biidhnillahi ta'ala alkarim, kumvutia mtu mke wake, mapenzi mahaba adhim, huyo mtu atarudi biidhnillahi ta'ala alkarim. Ima la huwezi kutumia nazi, unaweza kutumia, huwezi kutumia yai, unaweza ukatumia nazi, ukakwangua nazi zako saba, kisha kuangua nazi saba, ukaandika shikeri hii katika wakati huu, ukaandika nani hiyo ndani ya nazi, kisha ukavunja nazi hizo katika muda huo. Nazi zitakazofungua nenda kazike katika udongo, nazi zitakazofinika nenda kazike katika mti mkubwa, nazi zitakazofungua zile zikifungua nenda kazike katika wakati wa udongo, katika saa hii ya inkis. Hakika mtu huyo mwanamke huyo atarudi. Ukitaka maelekezo vizuri, naomba inshallah utume komenti zako ili tuweze kukupa maelekezo kiusahihi. Na wewe ukiwa kama bado huja subscribe, basi subscribe channel yetu ili mradi uendelee kunufaika kupata madarasa kila kesho tunayotoa. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher, wa hadha salam wal afwa wa minkum.